Vunja mguu. Sasa mbona hujaniachia hela?
Sijakuachia hela?
Eh.
Hela gani tena?
Hela mboga.
Wewe. Sijakuachia 2000 pale?
Sasa 2000 mimi nanunua nini? Gesi imeisha, mkaa hamna, unga hamna. Naifanya nini ile shilingi 2000?
Sasa 2000 unasema masuala ya yes, hela mboga tu unataka? Eh?
Inatosha na unga?
Unga shilingi ngapi? Nusu. 600, si ndio? Si 600?
Sidhani, sijui.
Sio udhani hujui wewe uende kununua unga mpaka unasema hivyo.
Sawa tu.
Unga nusu 600. Sio umeelewa? Ukichukua pale kwenye 2000 ukatoa 600 inabakia shilingi ngapi?
1400.
1400 ukichukua 500 ukachukua mkaa inabakia shilingi ngapi?
900.
900 ukachukua ukaenda kununua tembele vifungu viwili vya 200 200.
Mkaa 500. Sehemu gani umeona mkaa 500?
Haya, mkaa kopo 700, sawa. Kwenye kopo shilingi ngapi?
Sio kweli. 1500. Mkaa tu ni 1500. Wewe mimi kaniletee huo mkaa wa 700, mimi nitapika. Hata nitakunywa uji.
Sikia nikwambie.
Nipe kaniletee tu huo mkaa wa 700 ambao wewe utaenda kununua shilingi 700.
Alafu wewe unachukulia maisha ni simple sana. Ila maisha ni magumu sana, na kwanza mwaka ndo tumeuanza. Kwa hiyo kuwa makini sana. Ukidharau shilingi 2000, cha kwanza huwezi kuendelea maisha. Kwa sababu mtu anaiweka kila siku shilingi 2000 kwa mwezi anaongeza shilingi ngapi? 60,000. Wewe unasemaje 2000 hela ndogo?
2000 ni ndogo kwa matumizi. Mbali na kuweka kuna hela ya matumizi kama nyumbani, ushaulamba, umeweka mkanda nje, unaondoka.
Haya.
Najua uko barabarani wewe unaenda kula nini? Mwenzetu ukija jioni, ukiondoka huli, ukija usiku huli. Sisi tu ndo tunakula kama naniu wafungwa, eh? Kama wewe hicho chakula ni kizuri, mbona wewe ukija huli wala ukiondoka huli? Ina maana wewe unakula barabarani. Ukiwa ushapata hela yako mfukoni, sisi mpaka ukija jioni mimi nitajua utakula nini. Hata kama ndo unakula mama ntilie shilingi 3000 sio shilingi 2000, lakini mboga pale ngapi? Hizi tatu. Kuna mchicha, kuna maharage, kuna mchuzi. Lakini sisi tunakula hilo.
Sasa wewe kama unataka mboga tatu ambazo mimi nakula kwa mantilie. Sisi kwa mantilie kule vinyama si kama vya mshikaki tu. Wewe unachukua zako kwa mshikaki hapa mmoja, unautoa pale, unachukua zako na kabichi kwenye chipsi, umechukua na nyanya za kachumbari, hujapata mboga tatu? Eh? Hapo unakuwa umetumia shilingi ngapi? 2000 haijafanya mzunguko hapo? Eh?
Maana yangu kwamba wewe ukitoka huko nje, yani hiyo mama ntilie yenyewe nimekutolea mfano. Sidhani kama wewe unakula mama ntilie kwa sababu nakujua unapenda kula vizuri. Si umenielewa? Wakati mimi umenioa kipindi kile mpya, unanitongoza tuko wachumba, tulikuwa tunakula vizuri. Lakini sasa hivi ushaniona mke nipo, sina pa kwenda, mitoto ndo hiyo gija gija, sina kweli kwa kwenda. Lakini naomba uniongeze ile hela. Tusijaze watu, maana hapa tuko mlangoni kwa watu. Sisi tunakaa huko nyuma, mwisho wa dunia. Niongeze hela nikapike.
Sikia. Sikia nikwambie kitu. Sawa? Mimi kwanza hapa hela sina. Na nilichokiacha pale ndio nilichojaliwa. Kwa hiyo kama huwezi kushukuru uji, basi hata ugali huwezi kushukuru. Na kama ushukuru nguvu za mwanaume wako kidogo chake, basi huwezi kushukuru kikubwa chake. Maanake naona unakuja hapa kunisuta majirani wajue kwamba nimekuachia shilingi 2000 na ionekane na hakuna jirani yoyote anaweza akadharau 2000. 2000 hela kubwa sana. Kuna watu hapa waache hata 2000.
Ikiwa ndani vitu vipo, hela kubwa kivipi? Ikiwa vitu ndani vipo, kweli hela kubwa.
Wewe 2000 unashindwa kula, 2000 unashindwa kula.
Nakula nini? Sasa mimi ningekuwa peke yangu naweza kununua chips kavu bukujelo 500 nikanunua soda nikanywa, lakini niko na watoto.
Eh? Aya, ukichukua chips za 2000 watoto wamli. Ukichukua chips za 2000 unamaliza peke yako? Ah, wewe chips za 2000 unamaliza peke yako?
Basi sikia, wewe baki, ushinde hapa hapa, usiende kokote, tule hizo chips za 2000 sisi familia yetu yote. Tule watoto wawili, wewe na mimi, chips za 2000 tule, tulale, tuamke, tuwe tumetulia pale pale nyumbani. Sisi tutashukuru. Au basi tunywe wote maji, wewe usitoke. Kwa sababu wewe ukitoka huko unaenda kula vizuri, utasema umenunuliwa.
Ngoja nikwambie, mwanaume ni mtu wa mishemishe. Mimi siwezi kukaa nyumbani hata iweje. Wewe kama ile 2000 unaona haikufai, basi naomba unitunzie pale. Mimi naenda mishemishe nitarudi. Sawa? Kama nitapata bahati ya kurudi na chochote kitu basi tutaila usiku ile. Maana naona mchana wewe umeshiba. Mimi usiku tutaila ile 2000. Sawa? Wewe kama
Wewe nia yako mimi unishindishe na njaa.
sasa nikushindishia vipi wakati nimekuachia hela? Nimekuachia pesa ya matumizi shilingi 2000.
Alafu sio unahitaji tu kwa jina dogo 2000. 1000 moja mbili, 500 500 nne, 200 200 10.
Oh, umeitaja kwa herufi kubwa. Umeitaja kwa herufi kubwa ili uipe thamani.
Ha?
Lakini sisi haitutoshi kwa mchana, na hapo usiku hatujui, na wewe wenyewe unarudi saa 3. Kwa maana tutakaa na njaa mpaka saa 3 usiku wewe utakaporudi wewe.
Saa tatu, sasa saa tatu mimi sasa saa tatu bwana mimi sirudi saa tatu, nawahi kurudi ili niangalie usiku tunakula nini.
Lini ukawahi kurudi wewe?
Leo ndo nimekwambia nawahi kurudi.
Au shida yako watoto ikifika jioni walolee mavyumba ya watu wanaopika?
Sikia, mimi unavyoona maisha yangu nimekunywa sana maji mchana. Mimi mpaka unavyoona nimesimama hivi na kuoa wewe, nimeuguza sana vidonda vya tumbo. Kwa hiyo masuala ya kuishi na tumbo kuuma, kunywa maji, kula chakula cha ajabu ajabu ni kawaida sana kwenye maisha ya kimaskini. Kwa hiyo msipende tu la. Kuna muda mwingine inatakiwa mjue kabisa tunatakiwa tupande mlima. Gari inatakiwa ibadilishe sauti, ibadilishe speed, ipunguze speed. Kwa hiyo inatakiwa muwe hivyo. Sio kwamba kila siku wewe mimi nina hela, mimi nina hela, mimi nina hela. Sina kazi serikalini mimi. Mimi mwenyewe ndo naenda nikitoka ndo nipate. Sasa usiposhukuru huko utashukuru kipi?
We Musa.
Kama haiwezekani acha, tutakula baadaye.
Wenzetu wanaolewa wanaume wenye hela, wengine wanaolewa wanaume wenye kujali, sisi tumepata mauzauza.
Iko